Hukumu ya Penzi. Hii ni simulizi mpya kabisa inayosimuliwa na mimi msimulizi Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Napatikana na Instagram, andika kwa Kiswahili Uncle J. Ulisikika mgurumo wa gari majira ya saa 3 za usiku nje kidogo ya nyumba ambayo alikuwa anaishi kijana mdogo aliyekuwa anajulikana kwa jina moja tu la Daniel. Hakukuwa na mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa anajua jina lingine la kijana huyu. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anajua ni wapi ambapo alikuwa anatoka, wala hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anafahamu wapi walipo ndugu zake. Daniel yeye pekee ndiye aliyekuwa anajua ni ipi historia halisi ya maisha yake. Ijapokuwa watu mbalimbali walikuwa wanamzungumzia mengi kumhusu kijana Daniel, hapakuwa na mtu hata mmoja aliyekuwa na uhakika na mambo ambayo alikuwa akiyazungumza kuhusu Daniel. Wengi walikuwa wanasema Daniel alikuwa ni mkimbizi kutoka nchi jirani ya Kenya. Wengine wakasema wazazi wake walikuwa wazaliwa wa Mto Mbu, lakini walikimbilia Kenya. Sasa Daniel ameamua kurudi nyumbani Mto wa Mbu. Kila mtu alikuwa anasema la kwake, lakini Daniel yeye hakuwahi kuzungumza chochote kuhusu maneno mengi ambayo kila mtu alikuwa anazungumzia juu yake. Punde baada ya mgurumo wa gari kusikika, Daniel aliinuka haraka na kusimama mlangoni. Walishuka vijana wawili wakiwa wamebeba furushi fulani, walifika na kumkabidhi Daniel, kisha wakarejea garini na kuondoka. Daniel aliingiza ule mfuko ndani, kisha akaitazama saa yake ya mkononi, ilikuwa bado saa 3:15. Akajisemea, muda bado haujasonga sana, naweza kutoka kwenda kutazama mji kidogo. Akaishia kuvalia vyema, alitoka na kuanza kutembea kuelekea mjini. Daniel alitembea taratibu, maana hapakuwa na sababu yoyote ambayo ilimfanya yeye awahi kwenda mjini. Malengo makuu aliyokuwa nayo yalikuwa ni kwenda kuusogeza usiku, kisha arejee nyumbani na kujiandaa rasmi kwa ajili ya shughuli za siku inayofuata. Alitembea mpaka Scorpion Pub pale ambapo alikaa kwenye moja ya viti virefu pembeni kidogo ya kaunta, ambapo baada ya dakika kadhaa mhudumu alifika na kumuuliza, "Nikuhudumie nini kaka?" "Nipatie safari moja ya baridi tafadhali," alijibu Daniel, huku akigeuzia macho yake katika luninga ambayo ilikuwa inaonyesha mpira. Hazikupita dakika kadhaa, mhudumu alirejea akiwa na bia yake ambayo aliyokuwa ameagiza ilikwisha funguliwa. Alikunywa mafunda kadhaa kabla kuiweka mezani. Ukimtazama Daniel alikuwa anaonekana kijana mdogo kuanza kutumia pombe. Wakati mwingine unaweza kuhisi labda alikuwa ni kijana muhuni, lakini huo haukuwa ukweli wa maisha yake. Ijapokuwa alikuwa anaonekana kijana mdogo, lakini alikuwa na umri mkubwa. Kitu pekee kilichokuwa kinamfanya aonekane mdogo ni umbo lake tu. Ila mawazo na fikra za Daniel zilikuwa zimekomaa vya kutosha kumwezesha yeye kufanya maamuzi ambayo yamekuwa sahihi muda wote. Ni maamuzi ambayo hakuwahi kuyajutia katika maisha yake yote tangu amejitambua yeye ni nani. Aliendelea kupata vinywaji taratibu Daniel, huku akijitazamia luninga. Alipomaliza kunywa funda la mwisho, alimuita mhudumu ambaye alikuja na kupokea pesa yake, na baada ya kufanya malipo, Daniel aliinuka na safari yake ya kurejea nyumbani ilianza. Alitembea taratibu, maana hakuwa na chochote kile ambacho kilikuwa kikimwaisha nyumbani. Ukizingatia kuwa nyumbani kwake hapakuwa mbali kihivyo kutoka kwenye baa hiyo ambapo alikuwa ameenda kunywa pombe. Baada ya dakika kadhaa, Daniel alikuwa amefika nyumbani ambapo alijitupa kitandani, na baada ya muda mchache usingizi ulimchukua na kumsaulisha shida zake na matatizo yake kwa muda mchache tu. Mnamo majira ya saa 11 alfajiri, Daniel aliinuka kutoka kitandani kisha kufanya usafi wa mwilini. Aliliendea lile furushi ambalo alikuwa ameletewa jana usiku. Alilifungua na kutazama kilichokuwa kimefungwa ndani yake. Yapo ama kweli hakika mzigo wa leo upo.
Alisema yeye mwenye Daniel baada ya kufungua mzigo. Akaishia kuufunga, aliusogeza karibu na mlango kisha akaandaa baadhi ya vitu, kisha safari yake ya kwenda kuuza mzigo ikaanza. Mpenzi msikilizaji, Daniel alikuwa anafanya biashara ya kuuza viazi mviringo katika soko la Mzambarauni. Watu wengi walimtambua kwa jina lake kutokana na upole pamoja na uchangamfu wake. Ukizingatia alikuwa ni kijana mdogo mwenye mvuto, wazungu wanasema he was handsome bana. Kila siku alikuwa akipokea viazi vingi ambavyo alikuwa anajua vilikuwa vinatoka wapi. Kwa kuwa alikuwa kijana, Daniel alikuwa na shida ya pesa. Hakuwaga na mtu wa kuuliza chochote kuhusu mzigo wake huwa unatolewa sehemu gani. Kitu pekee alichokuwa anakipa kipaumbele ni pesa, ili mambo yake yapate kusonga vyema katika mji mdogo wa Mto Mbu. Akiwa na furushi lake la viazi, alifika soko la Mzambarauni na kulitenga chini. Alishia kusalimia watu waliowakuta pale sokoni kwa asubuhi ile. Alisafisha sehemu yake kisha akapanga viazi vyake na kuanza kunadi bei. Oya jamani, viazi Ulaya kwa bei nafuu, njooni mniungishe. Wai, jipatie viazi vyako ule mpaka ujigaragaze bwana. Aliendelea kunadi viazi vyake kama kawaida yake, na taratibu wateja walianza kumiminika. Hivyo ilimpasa Daniel kuchangamsha mkono wake katika kuitoa huduma hiyo. Kwa jina lake lilishakuwa kubwa kibiashara. Biashara yake ilikuwa inakwenda vyema mno. Wateja wake walikuwa wameshamzoea Daniel. Hivyo kila siku walikuwa wanafika kunako sehemu ya Daniel kujipatia viazi vizuri visivyokuwa na cherema bwana. Kwa kiufupi, biashara ilikuwa inakwenda vyema, maana Daniel alikuwa anapata karibu kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa ajili ya kuishi. Aliendelea kufanya biashara yake na baada ya muda kupita viazi vyote alikuwa ameshamaliza na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Alitembea taratibu maana alikuwa amechoka, lakini moyoni mwake alimshukuru Mungu kwa kuwa alikuwa amemfanyia wepesi katika kila alichokuwa anakifanya. Aliendelea kutembea mpaka akafika nyumbani. Daniel alijitupa kitandani ambapo haukupita muda mrefu, na kwa sababu ya njaa na uchovu na usingizi ulimkamata. Ilisikika ishara ya hodi inapigwa kwamba kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Daniel alionekana kuinuka kutoka katika kitanda chake ambapo alikuwa amejilaza. Akajikusanya na kwenda kufungua mlango. Alifika mlangoni na kufungua. Alipokelewa na sura nzuri ya mwanamke mrembo. Daniel aliguna kisha akajiumauma, kisha akafungua mdomo wake na kumjulia hali. Habari yako? Salama, alijibu yule mrembo. Kisha akaongeza akasema, nimeagizwa hapa kwako, nimeambiwa kwamba unauza viazi. Ndio, huwa nauza, lakini huwa siuzi nyumbani. Na kwa muda kama huu huwa unakuta tayari nimekushavimaliza. Kama unataka viazi ni vyema sasa ungekuwa unakuja asubuhi na mapema kabla mimi kwenda sokoni, dadangu. Alitoa maelezo hayo ya kutosha. Bidada yule baada ya kupokea maelezo yale alijiondokea na kupotelea kusikojulikana. Baada ya mwanamke yule kuondoka, Daniel alirudi na kukaa kitandani kwake, kisha akaanza kutafakari hatima ya maisha yake kwa mara nyingine. Hakupenda kuwa aina ya mtu ambaye anataka kuwa, lakini nafsi yake ilikuwa inamtuma kuwa ni lazima afanye mambo ambayo anataka kuyafanya ili kusudi moyo na nafsi yake viwe na amani ili aendelee kuishi bila kuwa na matatizo yoyote. Kila alipojaribu kuzifikiria nyakati zake zilizopita, moyo wake ulikuwa unajawa na uchungu na ghadhabu mno. Hasira na chuki zilikuwa zimeufunika moyo wake Daniel. Pamoja na kwamba muda mwingi alionekana kuwa ni mtu mwenye furaha, hakukuwa na hata mtu mmoja aliyekuwa akifahamu undani wa maumivu ambayo Daniel alikuwa anayapitia ili kuishi namna ambayo kila mtu alikuwa anaishi. Katika hali ya kawaida ni ngumu sana kushindana na nafsi yako, maana pale ambapo utairuhusu nafsi yako kushinda subira yako, ndipo unyama ambao umejificha ndani yako utaibuka na kuonyesha makucha halisi. Wakati huo wote Daniel alikuwa amejinamia kitandani mwake asijue nini ambacho alikuwa anapaswa kukifanya. Lakini alipiga moyo konde na kusema, sina haja kufanya hivi.
Mungu, naomba niepushe na balaa lililopo mbele yangu. Alisha kusema hayo, aliinuka na kuwasha jiko lake la mkaa na kuanza kupika chakula cha mchana. Alipomaliza aliingia bafuni na kuoga. Alipotoka alikula na kujitupa tena kitandani kwa dakika kadhaa. Aliupumzisha mwili wake baada ya kuzunguka asubuhi kutwa. Basi bana, jua lilizama upande wa magharibi wa mlima Manyara Kibaoni na kulifanya anga lionekane jekundu. Ndege nao waliruka kurejea kwenye viota vyao kuashiria kwamba muda wa mchana umekwisha kumalizika, tayari kunakaribishwa usiku. Hali ya hewa ilikuwa shwari kuliko kawaida. Mji mzima wa Mto wa Mbu ulikuwa kimya. Hii ni kutokana na kukatika kwa umeme baada ya nguzo kadhaa za umeme kuangushwa na upepo mkali uliokuwa unavuma kwa siku ya leo. Daniel naye alikuwa bado amejikalia kitandani mwake akijaribu kutafakari vyema hatima maisha yake ya sasa na ya baadaye. Binadamu hawezi kukulipa mema, hata kama ukiwatendea mema mangapi, hata kama ukitumia kila kitu ulichonacho katika maisha yako kuhakikisha kwamba wanapata furaha katika maisha yao, lakini matokeo yake watakulipa maumivu makali ambayo hutakaa uyasahau katika maisha yako yote. Nimetenda mema mengi sana kwa ndugu jamaa na marafiki zangu, lakini hakuna hata mmoja anayeonyesha kujali aina ya maisha yangu ninayoishi nayo sasa. Hakika nimeamini ule msemo wa tenda wema nenda zako, usije ukasubiri shukrani, maana mkono kutoa siku moja unaweza kukugeuka na kuwa fimbo itumikayo kukuchapia. Aliendelea kuwaza Daniel. Lakini kuna umuhimu gani wa mimi kuendelea kuwa mwema kwa watu ambao hawaoni thamani ya wema wangu kwao? Nimetenda mema, lakini sasa nafikiri ni wakati mwafaka wa mimi kubadilika na kujaribu aina tofauti ya maisha. Maana kadiri ninavyojaribu kuwa mwema, ndivyo naona moyo wangu unazidi kupata majeraha yasiyokuwa na msingi. Sasa ni wakati wa kulipa mambo yote mabaya ambayo niliwahi kufanyiwa na watu wa ulimwengu huu. Aliinuka na kufungua sanduku la nguo zake na kutoa bahasha ndogo ambayo aliifungua. Ndani mwake alitoa picha kadhaa na kuzitazama, kisha akajisemea, hakika nyinyi ndio mliofanya mwelekeo wa maisha yangu kubadilika. Kutoka kuwa kijana mwenye ndoto za kuwa daktari mpaka kuwa muuza viazi mviringo ndani ya mji ulionizaa na kunilea kwa kiasi kikubwa sana. Mlifanya nione elimu yangu haina thamani na kuwa miongoni mwa watu wenye huzuni. Katika kila siku inayoitwa leo, mimi ni mtu wa huzuni. Natumai sasa mmekuwa mmefurahi baada ya kuona mafanikio ambayo mmeyapata kutokana na kunisaliti na kunifanyia ubaya ambao unaniumiza moyo wangu mpaka sasa. Nahisi huko mliko mnafurahi. Mara nyingi nimekuwa nikimwomba Mungu anijalie uwezo wa kuwasamehe ili kusudi niendelee na maisha yangu kwa amani. Lakini mpaka sasa huo uwezo wa kufanya hivyo haujanijia. Nahisi hata yeye anaona sawa kama mimi nikiamua kulipa ubaya mlionitendea kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hakika wakati wa tabu yenu umewadia. Nataka na nyinyi mteseke kama mimi nilivyoteseka katika kipindi cha miaka yote hii. Mwonje uchungu kama nilouonja mimi. Huenda mtalitambua kosa lenu na kuja kuniomba msamaha ili na mimi niwe na amani kama amani mlokuwa nayo nyinyi kwa sasa. Daniel alitoa kikaratasi kidogo kilichokuwa kimeandikwa maneno kadhaa ambayo kila akiyasoma yalikuwa yakimpa uchungu mno moyoni mwake. Mpenzi Daniel, nakupenda sana. Naomba unapokwenda shule soma kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yetu.
Alicheka Daniel kisha akasema, hakika utakunywa kikombe kile kile ambacho utakunywa wenzako, ila cha kwako nitakijaza na kitafurika. Maana wewe ndio chanzo cha haya yote, na wewe ndio utaikuwa hatima ya haya yote. Lazima niwahukumu wote. Nitawahukumu kwa sababu ya penzi langu. Haya ndiyo malipo pekee ninayoyaona yanawafaa kutokana na kile mlichonifanyia katika maisha yangu. Naam. Alionekana Daniel alitoka nje haraka haraka baada ya kusikia mlio wa honi ya gari na kusimama mlangoni. Walishuka vijana wawili kama kawaida wakija na mzigo na kumkabidhi. Mkubwa wenu wa kazi yuko wapi? Aliuliza Daniel. Yupo garini, alijibu kijana mmoja, na Daniel akasema, basi mwambieni asiondoke kwanza. Daniel aliubeba mzigo wake na kuuweka vyema ndani, kisha akachukua kiasi fulani cha pesa kutoka katika mauzo yake na kuhesabu ni shilingi 30,000. Kisha akatoka nje na kutembea kuelekea garini. Habari yako mkuu? Daniel alisalimia. Salama salama Mr. Daniel. Za muda bwana. Ah, njema sana kaka. Bado tunapambana. Hata mimi naona mambo sio mabaya sana. Ndio kaka, ni kweli. Ah, kaka, nimekuletea pesa ya mzigo wa jana bwana. Nisingependa kuilaza pesa yako kwa siku nyingi, maana natambua fika kwamba wote tunatafuta. Sasa kwa kuwa kwenye mzigo wa jana ulioniachia mie nilipata, nikaona ni vyema kama nitakupatia iliyo haki yako. Daniel alimkabidhi kile kiasi cha pesa kisha wakagana na kurejea ndani ya chumba chake. Aliukagua mzigo na kuona uko sawa, kisha kauhifadhi vyema. Alitazama saa yake Daniel, ilikuwa imeshatimu majira ya saa 3 za usiku. Aliinuka na kujipatia chakula cha usiku kisha kula. Alijitupia kitandani. Mabishano makali yalikuwa yakiendelea kati ya Daniel na nafsi yake. Moyo wake unamtuma ya kwamba mtu akulipa ubaya kwa ubaya, lakini nafsi yake inamtuma kuachana na matendo kama hayo. Lakini kwa nini wao waliniumiza bila kujali ningekuwa katika hii hali? Sidhani kama kuna haja yoyote ya mimi kumwonea huruma mwanaharamu yoyote yule ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kunifanya mimi kwa katika hii hali. Lazima ni wahukumu wote. Lazima kila mmoja aonje kikombe cha ghadhabu ya mkono wangu. Nitamnywesha kila mmoja kwa kadri ya kipimo chake. Naam. Ilionekana yapata ni majira saa 12 za asubuhi kwa sasa Afrika Mashariki bwana, na mwanga hafifu ulitanda juu ya anga. Mawingu mepesi yalikuwa yametanda angani, ikiwa ni ishara ya kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya jua kali. Kama ilivyo ada kwa Daniel, alikwisha kuamka na kuanza maandalizi yake ya kuhudhuria katika biashara yake kama ilivyo ada yake. Alikagua mizigo yake na kuona ya kwamba alikuwa sawa, akabeba na kwenda kwenye biashara zake. Akiwa anatembea, Daniel alikuwa akiuliza nafsi yake, ni upi ulikuwa wakati mwafaka kwa kuanza kufanya malipizi kwa ajili ya wabaya wake? Na alijiuliza ni kwa namna gani atafanya mambo haya bila kugundulika na mtu yoyote. Haya yalikuwa ni maswali mawili ambayo yalikuwa yakizunguka kwenye ubongo wa Daniel kwa sasa. Hakujua ni lini aanze kazi yake, kwa namna gani ataifanya kazi yake bila kugundulika na mtu awe yoyote. Aliendelea kuanza Daniel huku akielekea maeneo ya Mzambarauni. Alikatiza kunako kituo cha polisi na kuelekea kunako eneo lake la kufanya biashara. Jamani, jipatieni viazi bora kwa afya. Viazi vitamu, viazi visivyokuwa na uchecherema, jamani, viazi vinapatikana hapa. Daniel aliendelea kunadi biashara yake, na hakupita muda wateja wake walianza kumiminika kutoka katika kila kona ya mji wa Mto wa Mbu.
Kila rika, wanaume kwa wake, watoto hao hawakuwa nyuma. Basi bwana, kila mtu alikuwa anawahi viazi vya Daniel. Swala hili lilikuwa linawatia mashaka wauzaji wenzake. Kwa nini Daniel alikuwa anapendwa na wateja wake kiasi kile? Baadhi ya watu wakasema Daniel alikuwa anatumia uchawi, ndio maana alikuwa anapendwa na alikuwa anapata wateja wengi kwa kiasi kile. Lakini hakukuwa hata na mmoja aliyekuwa anazungumza ukweli. Siri ya kupendwa kwa Daniel ilikuwa ni kwa kuwa alikuwa anauza bidhaa zilizo bora na pia alikuwa na lugha ya uchangamfu kwa wateja wake bwana. Haukupita muda mrefu, Daniel kama ilivyokuwa ada alimaliza biashara yake. Akafungasha virago vyake na kurejea nyumbani. Alifika nyumbani na kuhifadhi vifaa vyake vya kazi, kisha akaingia bafuni na kuoga. Alipotoka alifungua sanduku lake la nguo. Ilikuwa yapata majira ya saa 5 za asubuhi. Alitoa kibegi chake cha ndani cha kile kibegi, alitoa kijitabu kidogo cha kumbukumbu na kuandika: Najua kuwa sikupaswa kufanya haya ambayo niko karibu kuyafanya, lakini yanipasa kwa sasa kuyafanya, maana nikiyafanya haya moyo wangu utakuwa na amani. Lakini nikishindwa kufanya haya, nafsi yangu itanihukumu milele. Samahani kwa yeyote atakayeumia kwa sababu ya kitendo ambacho nitakifanya katika siku ya leo. Huu utakuwa mwanzo, lakini mwisho wa hukumu yangu sitafahamu itakuwa lini. Alimaliza Daniel kuandika na kurudisha kile kijitabu ndani ya kibegi na kujitupa kitandani. Msikilizaji, mnamo majira ya saa 11 jioni, Daniel aliamka na kutazama nje kuona kama bado kulikuwa kuna mwanga. Alitambua kwamba machweo ya jua yalikuwa karibu, hivyo huu ulikuwa ni wakati mwafaka wa yeye kuanza kufanya maandalizi yake. Basi bwana, aliinuka toka kitandani, kisha akafungua sanduku lake na kutoa simu yake ya mkononi ambayo hakuwahi kuitumia tangu siku ambayo alikuwa ameinunua kwa mara ya kwanza. Aliweka laini mpya ndani yake na kubonyeza nambari fulani hivi na kuweka simu masikioni kusikilizia. Simu iliita na ikupita muda simu ikapokelewa.
Halo?
Sauti ya kike ilizungumza kutoka upande wa pili. Daniel aliitambua vyema sauti ile. Ilikuwa ni sauti ya mmoja wa marafiki zake wa siku nyingi sana aliyekuwa anajulikana kwa jina la Susan.
Jamani, mbona huongei?
Sauti ya upande wa pili ilisema tena. Daniel hakuzungumza kitu, alikata simu yake na kuirudisha katika sanduku. Samahani sana Susan, sina budi kufanya ninachotaka kukifanya. Najua huwezi kuamini kwa kile ambacho nitakufanyia, lakini mimi na wewe tutazungumza vyema siku ambayo na mimi uhai wangu utanitoka. Itakuwa vyema sana kama ukijiandaa kwa kifo chako, maana kwa gharama yoyote ile na kwa namna yoyote ile lazima uyaonje mauti yako katika usiku huu. Siwezi kukuacha ukaishi ili hadi umeyavuruga maisha yangu. Una dakika kadhaa za kupumua kabla ya mimi kuutoa uhai wako. Naam. Alitokeza barabarani kutoka mahali alipokuwa akiishi mtaa wa Mnazi Mmoja. Akasimama barabarani. Haukupita muda mrefu bajaji moja ilikuwa inapita. Alipunga mkono kumwashiria dereva asimame. Dereva bila hiana alisimama. Daniel akapanda na safari ya kwenda Kigongoni ilianza. Kimya kilitawala. Haikuwa kwa Daniel wala dereva bajaji. Hakuwa hata na mtu aliyemsemesha mwenzake. Daniel alijitahidi sana kuuficha uso wake, maana kwa kiasi kikubwa alikuwa anafahamika na watu wengi. Safari iliendelea. Bajaji ilipofika maeneo ya bonde la mtaro wa jeshi, limeitwa mtaro wa jeshi maana linapatikana karibu na kijito kinachopeleka maji katika mashamba ya wanajeshi. Daniel aliomba kushuka na alitoa shilingi 500 na kumkabidhi dereva. Bila kusema neno, Daniel alianza kutembea haraka haraka na kupotelea gizani. Kwa kuwa alikuwa amekusudia kuua Daniel, alilazimika kujikinga sura yake ili kusudi asionekane na watu, na hata kama sura ikionekana asitambulike kwamba ni yeye Daniel. Alipokuwa gizani, Daniel aliitoa sura ya bandia ambayo alikuwa ameibandika. Ilikuwa ni sura ya mwanamke aliyevaa Kwa kuwa alikuwa amevaa sura ya kike, ilimlazimu kubadili muonekano wake, akaonekana kama mwanamke aliyevua nguo haraka haraka na kuvaa vigodoro ambavyo vilimtengenezea hipsi. Kifuani alivaa vifaa vya plastiki ambavyo vilifanya kifua chake kionekane kimetuna kama cha kike. Daniel akaishia kufanya maandalizi ya ndani. Daniel alivaa nguo ndefu ya kike mithili ya dela. Alipomaliza maandalizi yake alianza kutembea uelekeo wa nyumbani kwa Susan. Hakuwahi kuwa mtu kijana Daniel, ila aliamua Susan awe mwanadamu wa kwanza kushuhudia uhai wake ukimtoka. Susan? Yes, Jimmy. Susan aliitikia na kuanza kutembea kumfuata Jimmy. Alifika na kukaa kando yake na kusema, nimekuja sasa, hebu niambie ulikuwa unasemaje? Jimmy alimtazama Susan na kumwambia, unajua nakupenda sana mwenzio. Susan alitabasamu. Ndiyo natambua Jimmy, mbona tangu siku ya kwanza jamani. Walicheka. Jimmy na Susan ni wapenzi ambao walikuwa wameshadumu kwa zaidi ya miaka miwili na kila mmoja alikuwa anaonekana kuwa na furaha na mwenzake. Walikuwa wakiishi katika nyumba waliopanga katika kijiji cha Nyasi. Kijiji hiki kinapatikana katika maeneo ya Kigongoni huko Mto wa Mbu. Kwa kuwa Jimmy na Susan walikuwa wameshadumu kwa muda mrefu, walikuwa kama mke na mume. Walikuwa wamepanga kufunga ndoa yao baada ya miaka kadhaa kupita, maana kila mmoja alikuwa anafikiria kuwa ilikuwa ni vyema sana kama wakikamilisha mipango yao yote ya maisha ili watoto wao wasije kuwa na matatizo katika siku za usoni. Hii ni ndoto ambayo wengi wa vijana wengi wadogo huwa nazo katika maisha yao ya kimahusiano. Na siku zote mahusiano ya ujanani huwa yanapendeza na huambatana na ahadi nyingi ambazo mara nyingi kutimia kwake ni hafifu mno. Hey! Daniel aliigiza sauti ya kike na kumwita dereva bodaboda. Dereva bodaboda aliyekuwa anapita karibu yake. Bila hiana dereva alisimama na Daniel akamwambia, samahani kakangu, naomba nipeleke kijiji cha Nyasi. Bila kuuliza mara mbili, dereva alivuta mafuta na safari ya kwenda katika kijiji cha Nyasi ilianza. Haikuchukua muda sana, maana safari ilianzia kona ya kwenda Ngaruka. Naomba usimame hapo mbele. Daniel aliendelea kuigiza sauti ya kike bila hiana. Dereva alisimama. Daniel alitoa noti ya shilingi 1000 kisha akaanza kutembea kuingia mtaani. Alitembea na kukamata barabara inayoelekea hospitali ya Kigongoni. Na baada ya dakika kadhaa alifika kwenye nyumba aliyokuwa akiiendea, sehemu ambayo alikuwa akiitambua wazi ya kwamba Susan alikuwa akiishi pale. Alitembea kwa kunyata mpaka akafika karibu. Akasogea mpaka dirishani akajaribu kutazama ndani kwa kuchungulia. Alimuona Susan na Jimmy wakiwa wamekaa sebuleni. Aliwatizama kwa jinsi walivyokuwa wakipiga story na kucheka kwa furaha. Hasira yake ikawa maradufu kijana Daniel. Alitamani kuruka na kuingia ndani kwa kuwaua wote wawili, lakini moyo wake ulimsuta akijisemea, lakini huyu kijana wa watu hana hatia yoyote. Mwenye hatia ni huyu mwanaharamu wa kike ambaye alifanya maisha yangu yakawa ya shida kama haya. Huzuni yangu yote ilianza kwa huyu mwanaharamu. Pamoja na kwamba alikuwa na hasira, lakini mikono yake ilikuwa ikitetemeka kwa hofu kwa kuwa hakuwahi kuua mtu yeyote. Daniel alifikiria pia kuhusu hukumu ambayo anaweza kuikuta kesho kwa Mungu, lakini akajisemea, potelea mbali, hakika litakalokuwa wacheliwe. Huu ni muda wangu wa kutoa hukumu na mimi baadaye nitakuja kuhukumiwa kwa matendo yangu. Alitembea Daniel na kusogea karibu na mlango, kisha akagonga. Aligonga hodi kisha akasubiri kidogo. Hakupita muda alisikia hatua za mtu akitembea kuja kufungua mlango. Alisogea na kujificha kando kidogo na mlango. Baada ya sekunde kadhaa mlango ulifunguliwa na aliyekuja kufungua hakuwa mwingine ila ni Susan. Samahani dadangu, naomba kuuliza ilipo hospitali ya Kigongoni, maana mimi ni mgeni na kuna ndugu yangu amelazwa pale, nataka nikamuone. Daniel aliigiza sauti ya kike. Alifanya makusudi kuuliza ilipo hospitali kwa kuwa alitambua hospitali ilikuwa karibu na nyumbani kwa Susan, hivyo angepata nafasi nzuri ya kumpata ili amsindikize.
Hospitali ipo mbali kutoka hapa. Samahani dadangu, unaweza kunionyesha njia? Maana mimi mwenyewe ni mgeni sana maeneo haya nisije nikapotea. Basi subiri kidogo, alisema Susan, kisha akaingia ndani, na baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa amejifunga kanga kiunoni tayari kumsindikiza Daniel. Ijapokuwa hakufahamu chochote ya kuwa alikuwa anamsindikiza Daniel. Waliondoka na kuiacha nyumba ya Susan wakifuata barabara iliyokuwa ikielekea hospitalini. Hasira na ghadhabu ya mambo ya kale ziliendelea kuwaka maradufu kifuani mwa Daniel. Mikono yake ilitamani kushika kisu chake na kukizamisha katika kifua cha Susan ndani ya dakika kadhaa. Maana hakukuwa na tamanio lingine kubwa ambalo macho ya Daniel yalikuwa yakitamani zaidi ya kuiona damu ikibubujika kutoka katika kifua cha Susan. Baada ya kupiga hatua za kutosha, Daniel aligeuka nyuma na kutazama. Hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa akitembea barabarani kwa wakati ule. Njia nzima alikuwepo yeye na Susan. Baada ya kutazama huku na kule kujiridhisha nafsi yake ya kwamba hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa akitembea barabarani kwa wakati ule, Daniel alimkamata Susan na kumziba mdomo wake kwa mkono wa kushoto. Kisha kwa kutumia mkono mwingine alimvuta Susan na kumuingiza katika kichaka ambacho kilikuwa karibu na njiani, tayari kufanya mauaji. Susan alijaribu kufurukuta, lakini Daniel alimzidi nguvu kwa kiasi kikubwa. Shh. Kama unataka usalama wako tulia, usipige kelele. Maana ukipiga kelele tu ndio utakuwa mwisho wako hai. Muda huu Daniel alizungumza kwa sauti yake, ikawa rahisi kwa Susan kuitambua. We Daniel au ni nani mwingine? Susan alimuuliza Daniel. Mimi ni Daniel, hujakosea Susan. Lakini mbona umekuja kama mwanamke na kwa nini umekuja kwangu usiku kama huu? Daniel aliendelea kumkamata vizuri Susan, kisha akaingiza mkono wake mfukoni, kisha akatoa unga fulani ambao alimpaka Susan puani, kisha akamtupa chini. Unga huu ni dawa ambayo aliinunua kwa malengo ya kumlewesha au kuwalewesha watu ili kusudi apate kuwaua kwa urahisi. Baada ya kumpaka, Daniel alimwachia Susan, kisha akasema, sina sababu nyingi kuja mpaka kwako, ila samahani kwa kile ambacho nitaenda kukufanyia Susan. Susan, haya ni malipo kwa kile ambacho wewe na wenzako mlinifanyia katika siku za nyuma. Hiki ni kikombe ambacho wewe na marafiki zako wote lazima mkinywe, kama vile mlivyonyeshwa kikombe ambacho hakikuwa kikistahili. Aliingiza mkono kwenye begi lake na kutoa kisu ambacho alikiinua na kumchoma nacho Susan. Alimchoma nacho Susan kifuani. Kila mtu atapata mavuno yake kutokana na kile ambacho amekipanda. Kwa heri rafiki kipenzi Susan. Tutakuja kuonana siku ya ufufuo, kwa kila mmoja kujibu hukumu yake ya mambo ambayo alikuwa anaifanya katika kipindi chake cha maisha. Daniel aliendelea kumtazama Susan, alitapatapa pale chini huku damu nyingi zikimtoka. Aliendelea kumtazama mpaka pale ambapo alipohakikisha kwamba roho yake ilikuwa imekwisha kuachana na mwili wake. Daniel alitazama kulia na kushoto, alipoona hapakuwa na mtu ambaye alikuwa karibu, alitoka kichakani na kupotelea gizani. Alitembea mpaka barabarani, kisha akapanda bajaji na kuelekea nyumbani kwake maeneo ya Mnazi Mmoja. Bajaji ilipofika maeneo ya Mtoni kwa Mwamudu, Daniel aliomba kushuka. Alilipa pesa ya watu na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwake. Aliamua kushuka kwa mbali kwa makusudi kabisa, maana alikuwa anajua fika ya kwamba kuna leo na kesho watu wanaweza kuanza upelelezi wa mauaji. Sasa alitaka kuhakikisha kuwa usalama wake hauingi matatani. Ndio maana amekuwa akifanya safari za kuungaunga. Alitembea haraka haraka Daniel, huku kichwani mwake akifikiria kuhusu kile ambacho alikuwa amekifanya. Kilikuwa ni kitendo cha kikatili, lakini ilikuwa ni malipo tosha kwa mambo ambayo alikuwa amefanyiwa. Moyo wake haukuwa hata na chembe ya majuto kutokana na mambo ambayo alikuwa amefanyiwa, lakini alikuwa amejawa na furaha kwa kuwa alikuwa ameanza kukamilisha moja ya malengo makubwa ambayo alikuwa nayo katika maisha yake. Haukupita muda sana, alikuwa ameshafika nyumbani.
Ilikuwa yapata majira ya saa 4 za usiku, yakiwa ni masaa takribani 4 tangu aondoke nyumbani. Mlangoni mwake alikuta mzigo wake kama kawaida, japokuwa hakuwepo nyumbani, lakini gunia lake la viazi lilikuwa limeachwa kama kawaida. Daniel alitabasamu kisha akaubeba mzigo na kuingia nao ndani. Aliingia na kusimama katika kioo chake na kujitazama. Alikuwa anaonekana kama mwanamke. Alijicheka sana Daniel, kisha akavua nguo zake na kisha akaingia bafuni na kuoga. Kuna jambo moja ambalo Daniel alikuwa anapata faida nalo kuhusu kuishi katika mtaa wa Mnazi Mmoja. Ni kwa kuwa hakukuwa na mambo ya kufuatiliana. Kila mtu alikuwa anahangaika na maisha yake, kwa hiyo hii ilimsaidia Daniel, maana hakukuwa hata na jirani yake mmoja ambaye alikuwa anajua ni muda gani alikuwa anatoka wala ni muda gani ambao alikuwa anaingia nyumbani. Alizitazama nguo zake za kazi. Alitambua kwamba zilikuwa zina matone ya damu, hivyo alizunguka nyuma ya nyumba ambapo kulikuwa kuna shimo la takataka, kisha akazichoma moto na kuhakikisha kwamba ziliungua mpaka kwa majivu. Daniel alirejea ndani na kupata chakula cha usiku, kisha akajitupa kitandani kwake. Alitazama paa la chumba chake kisha akasema, Mungu wangu, naomba unisamehe. Daniel alitabasamu na kuiambia nafsi yake, leo imekwisha kupita, tusubiri kesho tuone itakavyokuwa. Alishia kusema hivyo, alijifunika na baada ya muda usingizi ulimchukua kijana Daniel. Nyumbani kwa Susan, Jimmy aliendelea kusubiri Susan arejee nyumbani, lakini muda ulizidi kuyoyoma, lakini Susan hakurudi nyumbani. Jimmy aliamua kutoka na kutembea tembea kuelekea ilipo hospitali ya Kigongoni, maana Susan aliaga ya kwamba anamsindikiza mtu hospitalini. Jimmy alifika mpaka hospitalini, alipokelewa na mlinzi ambaye alimuuliza, una matatizo gani? Mbona umefika hospitali muda kama huu? Namtafuta mke wangu, maana aliaga kwamba anamsindikiza mtu hospitalini, lakini mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Tafadhali, hebu subiri hapo, mlinzi alimwambia Jimmy. Mlinzi alienda kuzungumza na mwenzake na baada ya muda Jimmy aliruhusiwa kuingia, na nesi wa zamu aliitwa na kuulizwa, je, kuna watu wawili ambao wameingia hospitalini ndani ya kipindi cha lisali 1.5 iliyopita? Ni wanawake wawili, mmoja amekuja amefunga kanga, mwembamba na mrefu kidogo. Hapana, kwa kweli hakuna watu wa namna hiyo waliofika hapa hospitalini katika muda huo. Jimmy ilibidi aage na kuanza kutembea kuelekea nyumbani. Alipofika alipakuta kama alivyokuwa amepaacha, wala hapakuwa na dalili ya kuwepo kwa mtu yeyote nyumbani. Jimmy aliendelea kusubiri, lakini ilipotimu majira ya saa 6 kamili za usiku, hofu yake ilizidi kuongezeka. Haiwezekani mpaka sasa hivi Susan asiwe amerudi nyumbani. Jimmy aliinua simu yake na kumpigia mama yake Susan. Simu iliita na baada ya muda ikapokelewa. Baba, mbona usiku sana, kuna tatizo? Mama yake Susan alisema tu baada ya kupokea ile simu. Ndio mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, kuna tatizo gani? Au umegombana na mwenzako? Mama yake Susan aliuliza. Hapana mama, Susan yuko simuoni na ameondoka akisema kwamba anaenda kumsindikiza mtu hospitalini, lakini mpaka sasa hivi hajarejea. Sasa sijui kama kwako kwa amefika mama. He, hapana mwanangu, hajafika Susan. Labda usubiri uone. Ila sasa mie nitajaribu kumtafuta, nikipata taarifa zozote nitakujulisha. Simu ilikatwa, lakini hakukuwa anayejua ukweli ya kuwa Susan alikuwa amekwisha kuiaga dunia. Ilikuwa ni malipo ya uovu wake aliyoutenda kwa kijana aliyekuwa mpole na mwema kwa kila mtu. Daniel sasa ameamua kuivua sura yake ya wema. Ameamua kuivua sura ya utu wake kwa watu. Na sasa ameamua kuvaa roho ya kinyama, mwindaji wa roho za watu. Ni alfajiri ya siku ya Jumanne, ikiwa ni masaa machache yamepita, takriban 9 yamepita tangu kijana Daniel alipofanya mauaji kwa mara ya kwanza. Aliamka na kwenda kijiweni kama kawaida. Alifika na kupanga viazi vyake na kuendelea kufanya biashara kama ilivyokuwa ada yake. Na kama ilivyokuwa kawaida, wateja wake wa siku zote walifika.
ili wapate kujipatia bidhaa zilizokuwa bora kwa afya zao. Ijapokuwa kila mahali katika soko la ndani walikuwa wakiuza viazi Ulaya, ila kwa kiasi kikubwa watu walikuwa wanafika kununua kwa Daniel. Hi Daniel. Alifika mmoja wa wateja zake wa siku zote. Alikuwa ni binti mrembo kati ya mabinti ambao tangu Daniel aanze kufanya biashara yake maeneo ya Mzambarauni. Ni binti huyu pekee ambaye alikuwa anaufanya moyo wa Daniel utamani kurudi katika mapenzi. Lakini kila mara ambapo alikuwa anafikiria kuhusu maumivu ambayo alikuwa amepatiwa kama zawadi ya kupenda na kuwa mwaminifu katika mapenzi, Daniel alikata tamaa ya kupenda. Ndio maana aliamua kulipiza kisasi kwa kila mtu aliyekuwa ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuupatia moyo wake jeraha ambalo limekuwa likivuja damu kila siku iliyokuwa inaitwa leo. Ndio maana Daniel aliamua kuwa na roho ya kikatili kiasi hiki. Hi Cecilia. Daniel alijibu salamu kisha akasema, leo nikupatie viazi vya shilingi ngapi bosi wangu? Cecilia alitabasamu kidogo, kisha akamkata Daniel jicho la huba. Ah, nafikiri leo ukinipatia viazi vya shilingi 5,000 vitanitosha Daniel. Ka? 5,000 vyote vya kazi gani? Au una sherehe leo nyumbani kwako rafiki yangu utake kuniita? Daniel aliuliza huku anaendelea kupima, maana kwa bei ya kawaida shilingi 5,000 ilikuwa vina uwezo wa kununua viazi kiasi cha nusu debe. Ndiyo, leo kuna sherehe kidogo nyumbani, mtoto wa dadangu anafanyiwa 40, anatolewa nje. Oh, Daniel alisema kisha akamkabidhi mzigo wake yule binti. Yule binti aliupokea. Aliagana na Daniel, na Daniel pia naye akarejea kuketi kwenye kiti. Jimmy alionekana kumtafuta sana Susan mpaka akachoka. Hivyo ilimpasa kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Mto Mbu. Taarifa iliyopokelewa na faili lenye namba BED/GB/0031994L3. Faili likafunguliwa na polisi waliahidi kutoa ushirikiano. Lakini akiwa kituo cha polisi, simu ya Jimmy iliita. Aliitazama, ilikuwa ni simu kutoka kwa jirani yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mama Moses. Jimmy aliinua simu na kuipokea sikioni ili apate kuisikiliza. Halo, Jimmy uko wapi? Mama Moses alimuuliza Jimmy. Nipo kituoni, nimekuja kutoa taarifa. Maana mimi tangu jana Susan mke wangu sijamuona. Na alikuwa ameniaga ya kwamba alikuwa anamsindikiza mtu hospitalini. Basi Jimmy, naomba uwahi kurudi nyumbani hapa. Maana kuna mtu amekutwa ameuawa kikatili. Inaonekana kama yeye, maana uso wake umeonekana umevimba sana. Sasa inatuia vigumu kumtambua. Jimmy kusikia hivyo alikata simu haraka haraka kisha akaingia ndani na kuwataarifu polisi wote kwa pamoja wakaingia ndani ya Defender na safari ya kuelekea kijiji cha Nyasi ilianza. Zilipita dakika takriban 5, gari ya polisi ilikuwa imekwisha fika eneo la tukio. Watu waliamriwa kusogea nyuma na polisi walichora mzunguko na kuanza kufanya vipimo. Jimmy naye alipewa nafasi ya kwenda kuutazama mwili apate kutoa hakika kama huyo ndiye mtu ambaye anamtafuta au ni mtu mwingine. Jimmy aliusogelea karibu ule mwili na kuutazama. Aliutazama kwa dakika kadhaa kisha machozi yalianza kumbubujika baada ya kutambua kuwa yule aliyekuwa amekufa hakuwa mtu mwingine isipokuwa alikuwa ni mwili wa Susan. Hii ilikuwa ni pigo kubwa kwa ndugu jamaa na marafiki wa Susan na Jimmy. Watu kutoka kila sehemu ya mji. Ilikuwa ni pigo kubwa sana. Watu kutoka kila sehemu ya mji ili wapate kushuhudia tukio ambalo halikuwahi kutokea kabisa. Baadhi ya watu walifurahi, maana inasemekana kwamba Susan alikuwa anajisikia na kujiona sana kama vile hatafikwa na umauti. Sasa kiko wapi? Walijisemea, ila kulikuwa kuna waliosikitika sana kwa kuwa walikuwa wakimwona Susan kama mtu ambaye anafaa kuigwa. Jimmy alikuwa analia sana, hata asipatikane mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumbembeleza ili kusudi apate kutulia. Kwa nini umeondoka mapema hivi Susan? Kama ningelijua ni bora ningalimsindikiza yule mtu pamoja na wewe. Jimmy aliendelea hasa kilio chake. Kila mtu aliyekuwa amefika katika lile eneo la tukio alikuwa anamuonea huruma sana Jimmy.
Polisi nao walionekana wakipigiana simu kila wakati na haukupita muda kila mmoja alikuwa amefika katika eneo la tukio. Mwili wa Susan uliachwa pale kwa muda kidogo ili kusudi polisi wamalize kupima vipimo vyao. Ilionekana huyu muuaji ni mtu mwenye akili sana. Iliwezekanaje aweze kumuua mtu karibu na nyumba za watu bila mtu yeyote yule kuweza kusikia? Kila mtu alikuwa anashangaa muonekano wa uso wa Susan. Ilionekana alikuwa amepuliziwa madawa fulani usoni. Kile kisu kilichokuwa kimechomwa kifuani hakikuwa kimeondolewa. Hivyo kujidhihirisha, muuaji alimchoma binti huyo kisu na kisha kaondoka zake. Baada ya muda mrefu wa msako mkali wa polisi, walikutana na pochi katika eneo la tukio. Kila mmoja wao alishikwa na butwana. Taratibu tumaini la kumjua muuaji lilikuwa tayari limeshaamka tena kutoka ndani ya moyo wa kila mmoja wao. Alifika mkuu wa upelelezi wa makosa ya kijinai, Kamanda Chacha. Alipokea ile pochi. Kila askari alitamani kujua ni kitu gani kilikuwa ndani ya pochi, maana hapakuwa na aliyekuwa anafahamu nini kilikuwa chanzo cha mauaji yaliyokuwa yakitokea kwa wingi katika mji mdogo wa Mto Mbu. Kamanda Chacha bila kupoteza wakati alisema, "Askari, mpate kusogea karibu ili kila mmoja awe shuhuda wa chochote ambacho kitapatikana kutoka katika hii pochi humu ndani." Taratibu alifungua pochi huku kila askari jicho lilikuwa limemtoka pima, hawakuamini walichokiona humo ndani. Naam. Je, ni kitu gani hicho kilichoonekana ndani ya hiyo pochi? Usikose katika sehemu ya pili ya hii simulizi inayoitwa Hukumu ya Penzi. Msimulizi anaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Na pia anapatikana Instagram, andika kwa Kiswahili Uncle J. Na hii simulizi inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Asante kwa kutufuatilia.